Mkuu wa wilaya, tupo eneo la Majalila ambapo tuna ujenzi wa barabara za lami kilomita 4, na hapa tunapoanzia ni barabara ya kuunganisha eneo la utawala kwenda kwenye eneo la wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA wilaya Tanganyika tulitengewa kiasi cha fedha cha bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za Majalila, yaani makao makuu ya wilaya, kilomita 4 kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hali ya mradi. Utekelezaji wa mradi wa barabara kilomita 4 ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna barabara ya kwanza inaitwa Kakoso Road, ya pili inaitwa Ibenga Road, ya tatu inaitwa Kagorogoro Road, ya nne barabara ya kuingia na kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, na ya nne barabara ya Kaseta, na barabara nyingine ni barabara kutoka eneo la utawala kwenda kwenye eneo la wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu ulisainiwa, mkandarasi alianza kazi tarehe 29 mwezi wa 7 kwa mujibu wa mkataba na anatarajia kumaliza tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2025. Mkandarasi anayetekeleza mradi huu anaitwa Gladiator Investment Limited kutoka Nzega, Tabora. Na chanzo cha fedha cha mradi huu ni mfuko wa barabara Special Fund. Na mpaka sasa hivi mkandarasi amepewa kiasi cha milioni 279,344,201 na senti 25. Na ndio kipindi hichi ameanza kazi. Kwa hali ya utekelezaji ni 100% mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi zilizofanyika hadi sasa hivi ni mkandarasi kuleta mitambo kwenye eneo la site, mitambo yote imeshafika na ipo site, na ameanza kukata eneo la tuta la barabara kuondoa tabaka ambalo sio faa, yani top soil kwa mita 500 kuanzia hapa tulipo kuelekea mbele kule. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi wa barabara hii ya makao makuu ya wilaya kwa kiwango cha lami ni mwendelezo wa jitihada za serikali kwa kufungua na kuboresha barabara katika wilaya ya Tanganyika. Aidha, katika utekelezaji wa mradi huu makundi mbalimbali yatanufaika na mradi huu kwa kupata ajira za muda mfupi.
Tulikuwa tunatazama barabara hii kwa leo, tumeona mkandarasi yuko nyuma na 1% ya kazi. Jambo la kwanza tumtake sasa ajipange vizuri. Tumeona baadhi ya mitambo yake ndio ameleta leo baada ya kujua tunakuja kukagua. Tunataka kila mtambo ambao ameuplani kwenye kazi hii ufanye kazi kila siku. Hii barabara inaimarisha masuala ya kiutawala lakini pia ya kisiasa na ya kiuchumi katika maeneo ya Majalila. Majalila ni makao makuu ya wilaya. Majalila ni mji wa kiserikali, lakini Majalila tunataka uwe ni mji wa kibiashara. Sasa mji wa kibiashara sifa yake mojawapo ni kuwa na miundombinu ambayo inarahisisha biashara kwa wajasiriamali wadogo, kwa wajasiriamali wa kati na wakubwa. Na hivyo kuwepo kwa barabara za lami katika maeneo haya kwanza kutavutia watu kuwekeza miundombinu mbalimbali ikiwemo hoteli ambazo zitafikiwa na wateja kwa wakati na kwa urahisi, kwa sababu kunakuwa na barabara ya lami inayofika kila sehemu. Tunafahamu tuna umeme, tuna maji. Eneo hili tuwaambie TARURA pamoja na mkandarasi wawasiliane na RUWASA, lakini pia na TANESCO kwamba hakuna miundombinu inaharibiwa bila kurekebishwa wakati kazi inafanyika. Tumeshatandaza mabomba ya maji hapa na mji una maji. Sasa tusipofanya hivyo tukiyakata, maana yake tunaondoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo lazima tukikata hapo hapo instant tunafanya maboresho na marekebisho, lakini tupite tuangalie ramani wapi njia za maji zimefanya nini, zimepita. Lakini tuwatake TARURA kusimamia viwango vya kazi hii. Mnafahamu kwamba moja ya shughuli ambazo zinafanyika katika nchi yetu miongoni mwa taasisi ama shughuli inayokagua barabara ni pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru. Na kwa msingi huo tunataka kila mradi wa barabara uwe kwenye viwango ambavyo vitakubalika na mtu yoyote na kiongozi yoyote ama na taasisi yoyote na shughuli yoyote ya serikali. Sisi tutakagua kwa macho yetu, tutatoa maelekezo, lakini ubora na viwango ambavyo vimebainishwa kwenye mkataba TARURA visimamie na mkandarasi vitekeleze kikamilifu. Tusije tukafika kule mbele ya safari tukaanza kusema hiki hakikuwepo, hiki hakikuwepo.
Naitwa Hamisi Rehani Kalagula, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Masemba. Kwa wananchi wanaoishi kitongoji cha Masemba, kiukweli wamefurahia sana mradi wa kupokea utengenezwaji wa barabara za lami. Tunashukuru sana namna gani kitongoji cha Masemba kinakuja kupata barabara zenye hadhi ya lami. Lakini pia hiki kitongoji cha Masemba ndicho kitongoji mama ambacho kimechukulia halmashauri nzima ya wilaya Tanganyika. Majengo mengi ya taasisi yote yako kitongoji cha Masemba. Kwa hiyo kwa mimi binafsi namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa Kakoso, Namshukuru sana Mheshimiwa Kibigasi, lakini pia kwa nafasi ya kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya namna gani anavyoipambania halmashauri ya wilaya Tanganyika. Asante.